معلوماتك ومداد كلماتك وكلما ذكرك وذكره الذاكرون وغفل عن ذكرك وذكره الغافلون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, leo tuko Alhamis katika nguzo ya tano miongoni mwa nguzo za swala katika kitabu chetu cha Minhaju Talibin wa Umdatul Muftin lilimami Abi Zakaria Yahya bin Sharaf Nawawi. Na kwa mara ya kwanza leo tarehe ngapi? Tarehe 20 mwezi wa 8 2024 tumetabaruku na madrasa yetu ndogo katika Daru al-Ulum wal Adab, lakini kikawaida darasa hili linakuwa linafanyika Masjid Hayat Islamia kwa idhini na baraka za shekhe letu na mashekhe zetu. Kwa hiyo leo tumetabaruku tu, lakini mwendelezo wa darsa utakuwa Hayat Islamia ni siku moja moja, pale tutapokuwa na udhuru tutaendeleza katika kituo chetu hichi kidogo. Alkhamisu, nguzo ya tano katika nguzo za swala, arrukuu ni kurukuu. Arrukuu ni kurukuu. Wa aqalluhu, na uchache wa kurukuu, ayanhania ni ainame, ayanhania ainame, qadra bulughi rahataihi rukbataihi, qadra kwa kiasi, bulughi rahataihi kufika viganja vyake, bulughi rahataihi kufika viganja vyake, rukbataihi katika nini? Katika magoti yake. Kwa huu ndio uchache wa kurukuu, ni kufika viganja vyake katika magoti yake, bitumanina, kwa kujituliza. Kwa utaona hii ni katika marudirudio, kwa sababu katika fiqh tumeshasoma katika mabadi, katika safina, katika irshadul muslimin, lakini wale waliofika manhaju talibini wanaongezewa nyama. Amechambua zaidi kwamba mtu anapoenda kurukuu basi vifike viganja vyake katika nini? Katika magoti yake, kwa kujituliza pia. Bihaithu, kwa namna yamfasilu, kunatengana, maanake kuna kuwa na tofauti. Bihaithu, kwa namna yamfasilu, kunatengana, rafuhu an huwihi, kule kuinuka kwake na kuporomoka kwake. Yani akiporomoka na akiinama ni tofauti. Kwa hiyo kule kurukuu kwake kunatakiwa kuwe ni kwa namna ambayo kuna tofautiana kati ya mtu alo rafuhu, mtu alioinuka na mtu alioinama kwa kupomoka. Sasa mtu alioinama akielekezwa na mtu akaulizwa huyu kainama amesimama, utaona kabisa huyu kainama, na mtu ambaye anainuka utajua kabisa huyu ni mtu mwenye kuinuka. Mfano haya, simama, rukuu. Haya, rukuu kama unataka kuinama, rukuu kama unataka kuinama toka juu. Haya, fanya kama una rukuu juu juu tu. Sasa kurukuu kwake kunatakiwa kuwe bihaithu, kwa namna ambayo yamfasilu, inakuwa ni tofauti, yani inatengana au inapambanua. Si faslu ni upambanuzi, yanfasilu kwa namna ambayo inafanyaje, inapambanua rafuhu, kule kuinuka kwake, anhuwiyihi, na kufanyaje, kutokana na kuinama kwake au kuporomoka kwake. Sasa huyu pale amerukuu kama mtu anayetoka kufanyaje, kurukuu, yani ni mtu anayetoka chini kuja wapi? Juu. Sasa hakufai vile, kunatakiwa mtu anayerukua awe ni mwenye kufanyaje, kuporomoka, kuwe ni tofauti na yule mtu ambaye anainuka kutoka chini kuja wapi? Kuja juu. Umeelewa Maraja? Sababu ndio mwenye somo hapa. Wala yaksudu bihi ghairahu, na wala mtu anapokuwa anarukuu au anapoenda kuporomoka katika kurukuu kwake, asikusudie kwa kule kuporomoka ghairahu, kingine isipokuwa nini? Isipokuwa rukuu. Yani kuna mtu anaenda kurukuu moja kwa moja anaporomoka chini, lakini hakusudii kurukuu, anakusudia kitu kingine. Basi asiporomoke hali ya kuwa anakusudia nini? Kitu kingine isipokuwa nini? Rukuu. Sasa falau hawa, lau atapomoka mtu litilawatin, kwa ajili ya kisomo, fajaalahu rukuan, kisha akajalia kule kuporomoka kwake ndio nini? Ndio kurukuu. Lam yakfi, haifanyaji, haitoshi kuitwa nini? Kuitwa rukuu. Huyu kaporomoka kwa sababu ya kisomo, labda alikuwa anaenda kusujudu, kuna sijida tilawa. Sasa na huyu alikuwa anasoma katika sijida tilawa, akakuta sehemu inazungumzia kufanyaje? Kusujudu. Sasa kama anaenda kusujudu akasema namaliza na kufanyaje? Na kurukuu. Shekhe ndo anasema lam yakfi, ila alitofanyaje? Halitotosha. Wa akmaluhu, lakini ukamilifu wa kurukuu, taswiyatu dhahrihi ni kuwa sawasawa, taswiyatu dhahrihi ni kuwa sawasawa mgongo wake. Huu ndio uchache wa kufanyaje? Wa kurukuu, kuwa sawasawa mgongo wake, ule mgongo uwe sawasawa. Wa unuqihi, na nini? Na shingo yake. Wa unuqihi, na shingo yake. Huu ndio usawa wa kurukuu. Mtu akienda rukuu, basi shingo na mgongo viwe sawa, kwa sababu unapoenda kurukuu, yani unaporukuu kuinama, lazima utakuwa umeinamisha nini? Shingo. Basi sheria inasema ile shingo na mgongo ziwe nini? Sawa sawa. Tupo eh? Sasa je, ni wote ndio wanarukuu hivi? Lakini wanasbu saqaihi, na anapoenda mtu rukuu ni sharti asimamishe miundi yake. Miundi ni ile ya miguu, miundi ni hiyo ya nini? Manake asirukuu kwa kukunja miguu, ile miguu iwe imesimama. Mafhumu? Tayib. Wa akhadha rukbatayhi biyadayhi, wa akhadha rukbatayhi biyadayhi, na ashike magoti yake mawili kwa mikono yake kama mnavyofanya. Wa tafriquhu asabi'ihi lilqibla, na kuvifarikisha vidole vyake kwa kuvielekeza kibla, na kuvifarikisha vidole vyake kwa kuvielekeza kibla. Hebu rukuu bwana, sawa sawa. Basi vile vidole vitakuwa vielekee kibla. Sasa wengi wanafanya vidole vya rukuu vinakuwa hivi, weka sasa vidole vya rukuu vinatakuwa viangalia wapi? Kibla. Wayukabbiru fi ibtidai huwiyihi, na alete takbira na ule mwanzo au katika ule mwanzo wa kupomoka kwake. Wakati analeta takbira na ndio uwe mwanzo wa kupomoka kwake, kuna Allahu akbar, na anaenda kufanyaje? Kurukuu. Kwa hiyo takbira ya kurukuu iletwe na mwanzo wa kwenda kwake kurukuu na mwanzo wa kupomoka kwake. Wayarfau yadaihi, na anyanyue mikono yake miwili, ka ihramihi, kama vile alivyonyanyua katika nini? Katika ihram. Mwanzo wa swala alisema Allahu akbar, akanyanyua mikono miwili. Sasa na anapoenda kurukuu vile vile, basi kumesuniwa pia anyanyue nini? Mikono yake miwili wakati anaenda kufanyaje? Kurukuu. Wayaqulu, na aseme katika nini? Katika rukuu eh? Wayaqulu, na aseme katika rukuu eh? Subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azimi thalathan, subhana rabbiyal azimi thalathan, ametakasika Mola aliye mtukufu mara tatu. Subhana rabbiyal azimi thalathan. Hebu semeni.
Subhana rabbiyal azim thalatha.
Hiyo thalatha acha. Subhana rabbiyal azimi.
Subhana rabbiyal azim.
Rabia rabbiya, subhana rabbiyal azim.
Subhana rabbiyal azim.
Sasa je, wote mnatamka hivi?
Na hili ni lepesi na japo ni la ustadhi hapa, lakini nyie mnayosoma kwenye fiqh zile irshad kule kwenye risala kule iko subhana rabbiyal azim, ndio ipo subhana rabbiyal azim. Tayeb, wala yazidu limamu wa yazidu lmunfaridu, na wala asizidishe imamu na azidishe yule anayeswali mwenyewe. Allahumma laka rakatu wa bika amantu wa laka aslamtu khashia laka sam'i wa basari wa mukhi wa azami wa asabi wa mastaqallat bihi qadami. Sasa dua hii anatakiwa azidishe almunfarid, yule anayeswali mwenyewe. Wala yazidu limam wa yazidu lmunfarid. Baada ya mtu kusema kwenye rukuu, tunazungumzia rukuu eh? Akifika kwenye rukuu anasema subhana rabbiyal azim, si ndio? Subhana rabbiyal azim, subhana mara ngapi? Mara tatu. Sasa kumesuniwa pia azidishe dua nyingine baada ya subhana rabbiyal azim. Kuna dua nyingine akiwa kwenye rukuu kumesuniwa afanyaje? Azidishe, asome. Lakini anayetakiwa kusoma ni maamuma na mtu anayeswali mwenyewe. Atakiwi imamu kuzidisha hii dua. Aseme vipi? Allahumma laka raka'tu, e Mola wangu wa haki, kwako wewe ndio nimerukuu. Wabika amantu, na kwa sababu yako ndo nimeamini. Walaka aslamtu, na kwako wewe ndio nimenyenyekea. Khashia laka sam'i wa basari wa mukhi wa adhami wa asabi, vimenyenyekea kwangu, vimenyenyekea kwako kwangu, manake vimenyenyekea kwako wewe Mwenyezi Mungu. Sam'i, usikivu wangu umenyenyekea kwako. Wa basari, uoni wangu umenyenyekea kwako, manake akisema ni macho yangu hayo. Wa mukhi, na nini, na ubongo wangu umenyenyekea kwako. Wa adhami, na mifupa yangu imenyenyekea kwako. Wa asabi, na mishipa yangu imenyenyekea kwako. Wamastaqallat bihi qadami, na yale yaliyobebwa yote na mikono na miguu yangu. Wamastaqallat, na yale ambayo kwamba, wamana yale ambayo istaqallat, imevibeba bihi hivyo vitu, qadami nini, miguu yangu au nyayo zangu. Sasa hebu niwaulize, nyayo zenu zimebeba nini? Nyayo zimebeba nini? Nyayo zimebeba mwili mzima, yaani hizo nyayo zenu hizo ndo zimebeba mwili mzima. Sasa shekhe anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema wamastaqallat bihi qadami, na yale ambayo yote, wa maana mambo ambayo istaqallat, sawa, zimebeba bihi, zimebebwa bihi hayo. Kwa nini? Kwa unyayo wangu, maanake mikono, maana pale ametaja masikio tu, ametaja na macho, ametaja ubongo, ametaja mishipa, ametaja mifupa, lakini kuna viungo vingine viko katika mwili amevitaja, hajavitaja. Sasa hivyo vyote vimeingia wamastaqallat bihi khadami, na yale yaliyobebwa na nini, na nyayo zangu, manake ni mwili mzima utakuwa umenyenyekea kwako Mwenyezi Mungu. Umeelewa? Kwa hiyo hapa wayazidu wala yazidu lmamumu, wala hatuzidisha nani, lakini dua hii anatakiwa azidishe nani? Hapo wala yazidu limamu, so maamuma, mmeniambia wote maamuma. Wala yazidu limamu, imamu hatuzidisha dua hii, lakini wayazidu lmunfarid, atazidisha yule anayeswali mwenyewe. Hii dua atazidisha mtu anayeswali. Sasa unadhani kwa nini imamu hajawekewa naye azidishe hii dua? Litakhfifi, kwa ajili ya kufanya nini? Wepesi. Imamu amewekewa hii kwa sababu ya kufanya nini? Wepesi. Angalia Uislamu vile mzuri, hata katika swala usifanye swala ikawa nzito. Swala inatakiwa iwe nini? Iwe nyepesi. Ni kweli, wa innaha lakabiratun illa alal khashiin, kweli swala ni kubwa na ni nzito, lakini mi sizungumzii uzito wa maana hiyo, nazungumzia namna ya kuiswali. Ile swali nitakiwa iwe nini? Nyepesi.
Wewe unakuwa imamu alafu ndio umerukuu unasema subhana rabbil azim, subhana rabbil azim wa bihamdi subhana afa allahumma laka raka'tu wa bika amantu wa laka aslamtu wa khashiya laka sam'i wa basari wa mukhi wa azami wa asabi wa mastaqallat bihi qadami. Hivi ni maamuma wote wanajua hiyo dua ya kurukuu? Wakati unasoma wale maamuma wengine watakuwa wanaisoma, wanaona unawakera, na hakuna swala mbaya kama inayoswalishwa na huyo imamu. Yule imamu anakera. Kwa nini? Anaongeza kuna madua dua yake kule, lakini akiswali mtu mwenyewe yafaa kuongeza dua hii, umeelewa? Alafu huyo imamu, kumbuka kuna watu wengine wako nje huko, watu wako juani, watu wako wengine wako labda kwenye mvua. Sasa wewe imamu huko ndani, kumbuka kuna wengine wako nje juani, alafu wewe ndio unafungua naziati gharqa, unataka ufike mpaka illa ashiyatan au dhuhaha, yani unataka uende mpaka ufike amisamaa banaha, ndo urukuu, kwa sababu ndo utaratibu wako. Soma tu, Sheikh Abdulaziz anapenda kusema soma tu hizi sura ambazo watu wote wamezizoea, hizi hizi za kwetu hizi, hata ukikosea wanaweza wakakukwamua. Umeelewa? Soma tu hizi hizi za kwetu na kwenda kwa wepesi. Swala inataka nini? Wepesi. Lakini wewe wasimamisha watu, mara nyingine ukiwa mwenyewe hata Alamtara unaona ndefu, ukiwa mwenyewe kulu Allah unaona ndefu, utaki kabisa. Sawa. Asadisu, nguzo ya sita, al-i'tidalu ni kuitidali, qaiman, kwa kufanyaje? Kusimama. Mutmainnan, itidali yenyewe manake ni itidali ni mtu kutoka kwenye kurukuu kurudi juu, ametoka kurukuu kurudi juu, ndio inaitwa nini? Itidali. Mansuru, wakati tunasoma uliwahi kuuliza itidali ni nini? Alhamdulillah, watu mpaka wamefikia wanajua itidali ni hatari. Sasa wewe unaweza ukaamini Mansuru, ulipokuwa unaanza kusoma fiqh uliuliza itidali ni nini? Lakini uliuliza. Leo nikisema itidali unaelewa? Bado. Al-i'tidali ni mtu kutoka kwenye nini kuja kwenye kusimama, kwenye kuitidali tena itakuwa vipi? Mtu akitoka kurukuu ile kusema samia Allahu liman hamida, huyo mtu ndo anaitwa mfanya nini? Ameitidali. Na hata leo wakati tunasoma fiqh kuna sehemu ikasema wal imamu mu'tadilaha, unakumbuka hiyo mchana, na imamu aliyakuwa yuko kati na kati, imamu yuko sasa pale ilichukuliwa itidali kwamba itidali ni kitu cha kati na kati, mtu kashatoka kutoka kwenye kurukuu yuko katikati, aende akafanyaje? Akasujudu, ndio ile imetumika itidali, unaelewa? Lakini itidali hasa ni mtu kutoka kwenye kurukuu kuja kwenye kufanyaje? Kusimama. Kwa asadi nguzo ya sita ya swala, al-i'tidalu qa'iman mutma'innan, ni mtu kuitidali qaiman, hali ya kuwa amefanyaje? Mutma'innan, hali ya kuwa amejituliza. Na hizi zote ni hali mansubu, sawa. Al-i'tidalu qa'iman mutma'innan, zote ni hali mansubu. Mansub, umesoma hali wewe katika Sulam Suudi, si ndio? Haya. Wala yaksudu ghairahu, wala yaksudu ghairahu, wala sikusudie kwa huko kuitidali kitu kingine kama ilivyokuwa katika rukuu eh? Yani kaitidali lakini kumbe anakusudia kufanya kitu kingine, sio itidali. Basi shekhe anasema huyu atakuwa hajapata nini? Itidali. Falau rafaa fazi'an, falau rafaa fazi'an min shay'in lam yakfi. Sasa lau mtu rafaa fazi'an, atainuka lakini fazi'an, kwa kuogopa. Alikuwa amerukuu lakini akainuka fazi'an, kwa kufanyaje? Kwa kuogopa kitu, min shay'in, kwa kuogopa, lam yakfi, ile itidali haitotosheleza kuitwa katika sheria amepata nini? Itidali, kwa sababu huyu ameamka kwa kuogopa nini?
kitu. Kweli kainuka, ametoka kwenye kurukuu, lakini ametoka kwenye kurukuu kwa kuogopa kitu, basi haitoitwa nini? Haitoitwa itidali. Mnanielewa? Ni wengine mtamsindikiza ustadhi kwa sababu ndio mwenye kitabu chake, muelewe hivyo hivyo mpaka mfike kwenye kitabu hicho. Wayusannu, na kumesuniwa, rafu yadaihi, kunyanyua mikono yake miwili, maabtidai raf'i ra'sihi, pamoja na mwanzo wa kuinua kichwa chake, qailan, hali ya kusema samia Allahu liman hamida. Ni sunna, ni sunna kunyanyua mikono yake ule mwanzo ule mwanzo ule, si alikuwa amerukua eh? Sasa anainuka eh? Basi ni sunna pale anapoinuka anyanyue mikono yake mwanzo tu wa kuinuka na kuanza kunyanyua nini, mwanzo wa kuinuka na kuanza kunyanyua mikono, na huku akisema samia Allah, ndo qailan, hali ya kusema huku ananyanyuka. Mnanielewa sijui? Haya, wayusannu, na ni sunna, rafu yadaihi, kunyanyua nini, kunyanyua mikono yake, maabtidai rafi rasihi, pamoja na ule mwanzo wa kunyanyua nini, kichwa chake. Yani pale mwanzo anaponyanyua kichwa kutoka kwenye kurukuu, basi na ndo hapo mwanzo anatakiwa aseme na nini, samia Allahu liman hamida, na hapo hapo ndo anatakiwa aseme anyanyue nini, mikono. Samia Allahu, kunyanyua mikono, samia Allahu liman hamida, anyanyue nini, mikono. Na hii mikono inyanyuliwe kama ule alivyokuwa akileta takbira, sawa, kama alivyonyanyua wakati anaenda kufanyaje, kurukuu, na alivyotoka kwenye kuitidali, samia Allahu. Sio kama wengi wanafanya samia Allahu liman hamida, si ndio? Sisi tunafanya hivi. Uta vipi? Sasa oh, umefika juzu ya tatu kwenye fikri. Wewe umefika juzu ya tatu, achana na hao, sawa? Achana na hao kabisa. Wewe fata ile ambayo inasema yuhadhi munkabae, kama sikosei, wayuhadhi mikono yake iwe sawa na mabega. Hivi ni sawa? Sisi tunapeleka usawa na mabega. Kama yeye ameona usawa ni hivi, sisi tumeona usawa ni hivi. Na nimetoka sasa hivi kusema swala ni nini? Nyepesi. Sasa kwa nini swala iwe ngumu namna hii? Swala ni nini? Nyepesi. Sawa. Na sio iwe nyepesi, inakuwa nyepesi kwa sababu ndio ilivyofundishwa na Mtume. Haturahisishi kwamba swala nyepesi tunafanya tunavyoweza sisi, yaani ule wepesi ndio tunaotoa kwa nani? Kwa Mtume alayhi salatu wassalam. Fa idha ntasaba qal, sasa sikatoka kunani, anatoka kufanyaje? Kurukuu eh? Fa idha ntasaba, atakapo nyooka. Fa idha ntasaba, atakafanyaje? Ataponyooka, hali ya kuwa ameshasimama, samia Allahu, alafu kanyooka wima eh? Qala, aseme hivi, atasema rabbana lakal hamdu mil as-samawati wa mil al-ardi wa mil ma shita min shay'in ba'd. Katika riwaya zingine ukisoma mil samawati wa mil al-ardi, sawa. Na hizi zote ni riwaya zimepokewa katika hadithi ya an Ubaidillah Ali bin Abi Talib katika Sahih Bukhari, na hata ile dua Allahumma laka raka'tu wa bika aslamtu wa khashiya laka sam'i, hizi dua zimepokewa. Nenda katika kitabu cha Bulugh, kitabu cha Bukhari, Alimamu al-Bukhari, ustadhi hapa anaelewa. Alimamu Bukhari katika hadithi ya Ali bin Abi Talib anasema Mtume sallama alikuwa akifunga swala anasoma Allahumma wajjahtu wajhiya lilladhi fatara samawati wal ardh, kama mnavyoisoma nyie, lakini na pale imezidishwa kidogo. Na Mtume alipokuwa anarukuu anasoma dua hii. Mtume alipokuwa anarukuu anasoma dua ya Allahumma laka rak'atu, iko katika Sahih Bukhari, hadithi ya Ali bin Abi Talib. Lakini pia na Mtume alipotoka kwenye itidali akisimama wima alikuwa akisema rabbana lakal hamdu mil as-samawati wa mil al-ardi wa mil ma shita min shay'in ba'd. Hizi ni dua za ziada baada ya kusema sami Allahu liman hamida, ni dua za ziada. Rabbana lakal hamdu kama ilivyo kawaida Mola wetu lakal hamdu, kwa hiyo ndo kuna nini? Himida. Himida maana yake sifa nzuri. Mil as-samawati kwa ujazo wa nini? Wa mil al-ardi wa mil ma shita min shay'in ba'd, kwa kitu Baada, si ndio? Na hii imesoma juzu ya kwanza katika fiqhi. Sasa hii inaenea kwa wote, hata nyewe wa fiqhi ndogo tumesoma hii, si ndio? Sasa ujazo wa mbingu vipi? Mwanafunzi anakuuliza, sababu ni fiqhi juzu ya kwanza. Ujazo wa ardhi vipi? Na kwa ujazo utakao vipi? Kwa kitu baada vipi? Manake hapa himidani zako zote.